Star TV popote pale ulipo, natumai umekuwa na mchana mwema. Habari za wakati huu popote pale ulipo, karibu katika Star TV jioni. Mimi ni Charles Machugu, na kwa jioni hii ya leo tunaanzia wilaya ya Temeke kule jijini Dar es Salaam. Wakazi wa Toangoma wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwarudishia kiwanja kilichotengwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ili kuwapunguzia adha watoto wa maeneo hayo ya kutembea umbali mrefu kwenda shule. Wananchi hao wameiomba serikali kuingilia kati baada ya kubaini kuwa mwaka 2011 kiwanja hicho namba 1 kitalu namba 7 aliuziwa mtu binafsi kwa ajili ya ujenzi wa shule yake na sio shule ya serikali kama ilivyokuwa imekusudiwa. Taarifa yake Gloria Matola inasomwa studio.
Baada ya kiwanja hicho kukaa muda mrefu bila kuendelezwa, wananchi hao wamezungumza na Star TV na kuiomba serikali warudishie ili waanze ujenzi wa shule kwa nguvu zao wenyewe.
Kwa hiyo nia yetu sisi au kumwagiza Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais atutendee swala hili, kiwanja chetu tunakihitaji tujenge shule ya msingi kama wananchi.
Watoto zetu wanateseka, tunaopata tabu sisi akina mama.
Tunachokiomba sisi serikali yetu ambayo tunaitegemea, tumechagua mwaka huu na ina nguvu nzuri, basi ijitahidi kupata hii.
Wananchi kama wananchi tumeshajitolea kutaka kuanza ujenzi haraka iwezekanavyo. Tutakapofikia basi serikali nayo itakuja itatusaidia.
Saidi Kabange ni mwenyekiti wa kamati wa wananchi wa mtaa wa Goroka. Baada ya kufuatilia mradi wa ujenzi wa shule, amesema eneo hilo ni kubwa na lina uwezo wa kujenga shule mbili ya msingi na sekondari.
Eneo hili kubwa mno, lingewezekana kutoa hata mitaa minne jinsi ya ukubwa wake, lakini hali imekuwa ngumu.
Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke Fortidas Kagimbo amesema mgogoro huo ameukuta na kuwataka wananchi kuwa wavumilivu kusubiri maamuzi ya Wizara ya Ardhi.
Ni swala ambalo liko viwanja viko vingi ambavyo ukipitia unaweza ukakuta kwamba mtu mwingine amechelewa kulipa, na mtu anapochelewa kulipa huwa kuna reminder, kuna ilani ya kumkumbusha kulipa ikiwemo na adhabu. Sasa swala la kuchelewa kulipa ni pamoja na ufuatiliaji kujua huyu amelipa, huyu hajalipa na kwa nini hajalipa, alafu taratibu zingine za kutengua miliki yake ndio zinaweza zikafuata kwa mujibu wa taratibu na kanuni ya sheria za ardhi.
Tatizo la migogoro ya ardhi limekuwa sugu, ambapo serikali ya awamu ya 5 imeahidi kushughulikia na kuhakikisha kila mwananchi anapata haki yake.